Tanzania inakadiriwa kuwa na kuku takriban milioni 87, ambapo asilimia 59 ni kuku wa kienyeji, takriban kuku milioni 52, asilimia 23 ni kuku wa mayai na asilimia 18 ni kuku wa nyama wa kisasa.
Ushiriki wa wanawake katika sekta ya kilimo, hasa ufugaji, ni muhimu sana katika kuwajengea uwezo wa kujipatia kipato, kupata chakula bora na lishe kwa familia na kuboresha maisha yao. Kwa kutambua hilo, Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB imewawezesha wanawake kwa kuwapa mikopo na kuwajengea uwezo wa kujisimamia wenyewe kwenye ufugaji.
Umuhimu wa ufugaji wa kibiashara unasaidia sana. Kwanza unakuletea pato kubwa binafsi ambalo linaweza kusaidia kuendeleza maisha yako. Pia linachangia kwa pato la taifa.
Wakati tukiwa tunafuga ile kizamani, changamoto zilikuwa ni nyingi mno. Yaani mpaka mwenyewe ukikaa ukiangalia sasa hapa hata nikisema labda serikali nisaidie au nini itasaidia nini hapa, kwa ilikuwa mazingira bado yenyewe yalikuwa hajakaa vizuri.
Saa nyingine kuna magonjwa yanajitokeza kwa kuku, yanapojitokeza kidogo inafanya kuku wanapungua kwa vifo. Kwa hiyo pale kuku wanapopungua kwa vifo nitahitaji labda ushauri kutoka kwa madaktari.
Benki ya Maendeleo ya Kilimo sasa inaleta chachu ya maendeleo kuwawezesha hawa wafugaji na wadau wengine wote kwenye sekta ya kilimo, kuwawezesha mnyororo mzima wa thamani kuanzia mzalishaji, mkusanyaji, mhifadhi wa mazao ya kilimo, uchakataji, usambazaji mpaka kuunganishwa kwenye masoko na mtumiaji wa mwisho wa bidhaa zote za kilimo. Na tunaposema kuanzia uzalishaji, Benki ya Kilimo pale inaletaje chachu ya maendeleo ya kilimo? Kama mfugaji wa kuku tunamwezesha kupata mabanda ya kisasa, kumwezesha kupata vifaranga kwa wakati na kumwezesha kupata chakula chenye virutubisho sahihi kuongeza hiyo uzalishaji tulivyosema. Lakini pia kwa watu kama wakusanyaji na uhifadhi ni kutoa vifaa vya kisasa vyenye ubaridi wa kuzuia vitu vile ama mazao ya kilimo kuto kuharibika kwa haraka. Kwa mfano majokofu, magari ya kusafirisha bidhaa ambazo yenye tunaita cold room facilities. Lakini pia tunavyoongelea uchakataji wa mazao ya kilimo ni kuwawezesha wale wajenzi wa viwanda, kwa mfano machinjio ya kisasa, kujenga mashine za kisasa kwa ajili ya kuongeza thamani kwenye hayo mazao yote ya kilimo na kuwaunganisha wakulima wote na masoko.
Kwanza sisi kama The Great Farm tumeongeza uzalishaji. Uzalishaji ulikuwa yaani umekuwa kama mara 10 yake. Maanake kabla tulikuwa labda tunatoa tray 200, 100, sasa hivi tunatoa tray 800 mpaka 1000 na kitu. Kwa hiyo uzalishaji umekuwa mkubwa sana.
Natumia mfumo wa kisasa. Kwanza naposema mfumo wa kisasa sibahatishi, tayari na daktari shambani nimemwajiri ambaye ana uzoefu zaidi ya kufuga kuku. Anajua dawa, anajua chanjo zote, anajua kila kitu anakijua. Pia katika vitu vyangu ambavyo natumia kunyweshea maji, nimefunga automatic zile, yani automatic nipple system ambayo nafungulia tu kwenye tenki, maji yanaingia. Hakuna nani mfanyakazi ambaye anapita au mimi napita na ndoo za maji kumwagia maji kwenye drinkers, hapana. Nahamasisha wanawake wenzangu kujikita kwenye hii biashara ya ufugaji. Kwa sababu kuku hawa wanyama unaweza ukafuga sehemu yoyote, hata ukiwa nyumbani kama una kieneo chako unaweza ukaanza na kuku 200, unavyozidi kusogeza unaweza ukaendelea mpaka ukafika kuku kama mimi nilivyofika. Kwa hiyo pia unaweza ukawa unafanya shughuli zako nyingine za nyumbani huku unawaangalia kuku. Alafu pia kuku wanazalisha mbolea. Ile mbolea hata kama una kibustani kieneo unaweza ukalima ukapata mboga. Kwa hiyo tayari nilishe mboga kwenye familia yako. Pia inaweza ikawa ukalima zaidi ikakuletea kwamba ni biashara pia, ukauza hata kwa majirani mboga mboga zile ikakuletea kipato. Kilimo ni kizuri, kina faida. Pia KilimoKinaBenkika. Ukiona umeshapata kamtaji fulani, na kushauri mama kijana, benki ya TADB ni benki nzuri sana ambayo inatoa mikopo kwa bei nafuu, riba iko chini, na ni watu ambao wanawasikiliza watu vizuri sana. Usiogope kwamba sijui utaambiwa dhamana na nini. Dhamana zipo la za kawaida na zinawezekana. Kwa hiyo nawashauri wamama na vijana, hii ni fursa nzuri sana.
Sisi kama The Great Farm kupitia uwezeshaji ambao tumeupata kutoka Benki ya Maendeleo, tunatoa huduma ya Kuelimisha wafugaji wadogo wadogo ambao wametuzunguka maeneo haya, kuwapa elimu na pia kuwafuatilia katika mifugo yao na pia kuwawezesha kupata chakula ambacho ni bora kwa ajili ya mifugo yao, na pili kuwapatia masoko. Wanaleta mayai yao tunanunua kwa jumla, alafu sisi tunauza kwenye wateja wetu. Tunaishukuru Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania ambavyo wameweza kutuwezesha. Tumepata mkopo wa mabanda mengine matatu. Tulikuwa na banda moja, na katika haya mabanda matatu kuna kila banda litakuwa linaingia kuku 33,000. Kwa hiyo tutakuwa na kuku jumla pamoja na banda lililokuwepo kutakuwa na kuku 120,000. Lakini ile eneo letu la hapa tuna mpango wa kuweka mabanda matano.
Kwenda kwenye awamu ya pili mpaka kufika mwakani mwezi Juni, tunatarajia kumwezesha kuwa na kuku 150,000, ambapo tayari tumemjengea mabanda matatu, tunaenda la nne, na hao kuku 150,000 tutamwekea miundombinu yote ya kisasa kuanzia vifaa vya kufugia wale kuku, mashine za kulishia, na ataweza kukusanya takribani tray za mayai 4750 kwa siku. Na hii itawezesha kuwa na virutubisho na utoshelevu wa chakula nchini, na hili ndio lengo hasa la Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania. Hakika tunajivunia kusema KilimoKinaBenkika.
KilimoKinaBenkika.
Hakika KilimoKinaBenkika.